Ndipo hapo sasa mwili wa Kristo utajengeka. Mwili wa Kristo haujengwi kwa sababu kila mtu anahubiri. Mwili wa Kristo unajengwa kwa sababu kuna formula. Kuna formula ambayo iko. Asubuhi tumeangalia habari ya mfumo, tukasema kwamba agano la utakaso limebebwa na mfumo ambao mfumo ule sasa unaingizwa kwenye utendaji, ambapo mtu sasa anaweza akafikia katika kile ambacho alikusudiwa kufikia kwa mfumo ule. Kwa sababu gani? Huo ni mfumo ambao unaambatana na nini? Hichi kidoti nilichochora hapa, signal inatokea hapa. Sasa hii ni signal ambayo imeunganishwa na ardhi. Kwa hiyo kuna kitu nataka tuelewe. Kwanza kabisa, hii ardhi hii ina akili na ina ufahamu na inamjua muumba wake. Pamoja na kwamba sisi tulioumbwa na Mungu hatufahamu kwamba sisi tumeumbwa, lakini ardhi ina akili, ina ufahamu na inatambua na inamheshimu muumba wake na ina mawasiliano na muumba wake. Ndio nikwambie kwamba hapa pana hichi nitakiita kichuma, nitaita tu kama chuma fulani ambaye inapokea signal kutoka kwa chanzo, na chanzo si chengine isipokuwa ni muumba wa mbingu na nchi. Aliyeumba nchi ndio chanzo cha kufanya hii tunayoona kwamba kuwa mahali kokote uliko, lakini direction hii ya magharibi lazima itabakia pale pale, haitacheza kugeuka kwa sababu wewe uligeuka. Ukiwa uko kwenu ni kwenu na utaiona kwa sura fulani, lakini ikija tu kusomeka kwa namna fulani itaonekana iko direction ile ile ambayo ilikuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ina mawasiliano na chanzo. Sasa chanzo cha ardhi, kila kitu hapa, hewa, kila kitu kina mawasiliano. Na sisi pia wanadamu tuna mawasiliano na udongo na ardhi, tuna mawasiliano na wanyama na miti na kila kitu. Tunajuana kwa sababu sisi sote ni asili ya Mungu, kwa sababu tumetokana na uumbaji wa Mungu. Ndio maana Mungu, sifundishi mambo ya mapambo mimi hapa, lakini nataka kusema kitu. Ndio maana chochote, attachment yoyote, kiambatanisho chochote atakachokuwa nacho mwanadamu ambacho hakitokani na asili ya uumbaji wake ni dhambi. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Watu wamekuwa wanahoji sana, nani alisema Biblia? Kwenye Biblia ipo, mimi sitaki kusema sana kwa sababu sihubiri huku, lakini nazungumza habari ya mawasiliano. Kuna mawasiliano, kuna mawasiliano. Sasa ardhi hii imebeba mawasiliano hayo kwa ajili ya kuzungumza na kusababisha kile kinachotakiwa kufanyika kifanyike kama jinsi kilivyokusudiwa na yeye Mungu ambaye ndiye muumba. Alivyoumba Mungu ndivyo iwe hivyo. Kwa hiyo kila kiumbe kilichoko kwenye ardhi hii kinatimiza wajibu wake sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mwanadamu tu aliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu ndo ameshindwa kutimiza. Ambapo ukiangalia uumbaji wengine wote haujaumba. Jamani, hakuna siku huu mti unakuaga hapa siku zote tuliupanda kwenye ardhi. Hakuna siku tulikuja tukaukuta umesogea hapo, ukaondoka hapo ukaenda kule. Tangu ulipopandwa hapo umetii kwamba mimi nimepandwa hapa, hii ardhi ndio mimi nakaa hapa mpaka siku aliyeniweka hapa atanitoa. Akinitoa nitaenda. Kwa hiyo anamtii aliyemweka, mtu aliyempanda pale. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Tunapofanya vitu tunafanya tukifikiri kwamba tunafanya tu kwa sababu sisi ni watu. Hapana. Ndio utakuja kuelewa kilichofanyika pale mwanzo ni kitu gani. Kilichofanyika pale mwanzo wakati Mungu anaumba, alipomuumba, yani kuna connection iliyobeba mzunguko. Sijui kama nitaweza kuchora hapa, lakini neema Mungu itanitosha. Na mambo mengi ya kueleza sana, nataka Mungu anipe nafasi. Kuna Hapa ni point B. Hapa kuna asili, viumbe asili. Kuna viumbe asili. Alafu hapa point C kuna ardhi. Unaona mduara ni mduara ambao hapa kwenye hivi vitu vitatu ndio unakutana na uumbaji wa Mungu. Kila kitu, maanake tukizungumza hapa kwenye viumbe asili tutakutana na miti, bahari, mito, mawe, hivyo wanyama, hivyo ambavyo ni asili, ni viumbe asili. Tunakuja hapa kwenye ardhi. Ardhi ndiyo basement, ndiyo eneo ambalo vitu vyote huyu na huyu wanasimama hapa. Yaani hii iliumbwa ama ilifanywa kwa ajili ya hawa, matumizi ya hawa, hasa matumizi ya huyu huyu. Alafu huyu akawekwa kuwa msimamizi wa ardhi na msimamizi wa hawa. Kwa hiyo ukiangalia hapa, hamwezi kukwepana, hamwezi kukimbiana, hamwezi kuachana na asili. Lakini shetani alikuja akaingia katikati, akamwachanisha mwanadamu na asili. Sasa kilichofanyika pale mwanzo, huyu mtu huyu alipopewa agizo, sababu ukiangalia, ngoja nisome alafu ndio niseme tu, Mungu anisaidie. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, ukiangalia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 20, japo sitausoma, lakini ukiangalia pale unaona anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ndipo roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ukianzia mstari wa 6 sasa mpaka wa 20 utaona akasema liwe anga, akasema sijui nini, maji yaliyoko chini ya mbingu yakusanyike mahali hivyo, akasema na iwe mianga katika anga. Yaani narukaruka, lakini nataka kuonyesha ule muunganiko wa uumbaji wake katika kushirikiana. Alafu mpaka mstari wa 20 anasema Mungu akasema maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi. Tayari tumeshaingia kwenye asili ya uumbaji wake, tunaona jinsi ambavyo ilivyokuwa. Huku mwanzo alikuwa anashughulikia ardhi ya namna gani ambavyo vitu hivi vitakaa, na sasa sehemu ya pili imeshakamilika. Alafu ya ardhi na ya viumbe asili, upande wa wanyama na kadhalika, lakini upande wa miti na kadhalika ulikuwa bado. Kwa hiyo tunaona ndipo akamtengeneza, akamfanya, akamuumba mtu. Ukija kwenye mstari wa 27 ndo anazungumza habari ya kuumba mtu sasa. Mstari huo wa 6 mpaka wa 20 inazungumza habari ya nini, jinsi ya uumbaji ilivyokuwa, ardhi ilivyowekwa na kadhalika. Mstari wa 21 mpaka 25 ndio anazungumzia alivyoweka wahusika ambao watumiaji ambao ndio ule uumbaji wake, tunasema viumbe asili. Ndio hapo anasema habari ya wanyama, ndege waruke na kadhalika na kadhalika. Ukienda mstari wa 26 mpaka 27 ndio tunakutana na Mungu anasema na tuumbe mtu ambaye sasa ndio anakuja kupewa umiliki na utawala juu ya vitu hivi vyote, ardhi na viumbe asili. Kwa hiyo mtu akapewa hiyo nafasi. Na ndio maana Mungu aliposema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alikuwa anamaanisha mtu ambaye atakayefanana na yeye katika kila kitu, mamlaka ya kiutendaji na tabia na kila kitu, yani asili yake yeye Mungu. Kwa hiyo mwanadamu hapa tunaona mwanadamu akapewa hapa, akapewa asili ya uungu ndani yake. Lakini sasa ukija kwenye sura ya pili ndio unakutana na asili ya nini? Asili Ya ardhi hapa ndio unaikuta sura ya pili kuanzia mstari wa 7 ndio inaonyesha namna gani ambavyo anasema siku ile, nitaanzia mstari wa 4b. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na miche ya kondeni bado, wala mboga, miche ya kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajanyeshea nini? Mvua. Maji hayajaingia kwenye ardhi. Kwa hiyo kwa sababu Mungu alikuwa hajanyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima, ndio alikuwa bado anatengeneza system iweze kukaa. Sasa hawa watu ukiangalia unaona maji ambayo tumesema ni iko hapa, maanake maji ni kiumbe pia, kina sauti, kina kila kitu. Basement ya maji ni ardhi, na mtu naye anahusika katika maeneo hayo yote kama msimamizi na kama mtumiaji mkuu. Sasa tukiangalia tunaona katika hii sura ya pili kila kitu Mungu akakifanya, lakini alimuunganisha sasa ili mtu huyu aweze kuwa mmiliki. Pale mwanzo alisema nimewaagiza mkamiliki, mstari wa 28 alisema mwanzo. Lakini sura ya pili, ili sasa mtu aweze kumiliki lazima aunganishwe na asili hii ya ardhi. Na ili aunganishwe na asili ya ardhi, ndio udongo sasa ukatoka kwenye asili hii, ndio ukatengezwa ili huyu mtu yule ambaye ni wa rohoni, tunamwita mtu wa rohoni, akaunganishwa, ndio akawekwa ndani, ardhi ikammiliki. Yaani nasema ardhi kwa maana udongo, ikamfunika yule mtu. Kwa hiyo sasa mtu huyu anamiliki huku vilivyoko huku, na anamiliki ardhi kwa maana ya agizo la sura ya pili mstari ule wa 15 16, akiambiwa kwamba Biblia inasema Mungu akamweka mtu huyo, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime hiyo nchi, kwa sababu sasa ameshaunganishwa na ardhi. Ndio maana malaika hawawezi kuja kuishi hapa duniani na sisi, yaani hawawezi kudhihirishwa katika ulimwengu wa damu na nyama, maana wao sio wa asili hii. Asili hii ilikuwa ni kwa ajili yetu sisi, tulikuwa tumepewa sisi, na ili tuweze kuishi kwenye asili hii ilikuwa lazima tuunganishwe na hii. Na wao asili yao ni ya mbinguni, ndio maana waliunganishwa na asili ya mbinguni, kwa maana ya vito vilivyo ama vitu vilivyotumika kwa ajili ya kuwafanya wao wawepo katika asili ile. Kama jinsi ambavyo mimi siwezi kuishi kwenye asili ile katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu ile sio asili yangu sasa, kwa sababu asili yangu sasa ni ardhi. Na wao malaika hawawezi kuishi kwenye asili ya ardhi sasa, kwa sababu asili yao ni ya kule. Ndio maana wakija wakimtokea mtu, hawamtokei mtu katika asili ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwanadamu ameunganishwa, kwa hiyo sasa amepewa mamlaka na Mungu namna ya kuweza kuitunza na aweze kuilima, kwa sababu ameungamanishwa. Sasa kilichokuja kutokea ni kile ambacho huyu mtu huyu alimkosea huyu. Wakati Mungu alitoa agizo kuhusiana na mti ule kwamba usiliwe, huyu akaenda akaula. Kuna katika viumbe, kwa maana kiumbe kimojawapo, kwa maana ule mti, huyu akaenda akauchukua, akachukua kile ambacho alitakiwa asikile, akala. Mashtaka yalitoka hapo. Mnakumbuka siku tulisema nini? Usipeleke dhambi kwa Mungu. Kwa Mungu peleka mashtaka ya mwenye kubeba hizo, mwenye asili hiyo. Usipeleke hizo, maana hii ndio asili ya Mungu. Ukimtafuta Mungu, Mungu hana mambo mengi. Ama korokoro mengine ukimwambia Mungu niondolee zinaa, alitoka nayo wapi yeye Mungu akaleta zinaa? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo havipo kabisa kwenye asili ya Mungu, wala havihusiani na asili ya kimungu. Kwa hiyo huwezi kumpelekea. Tukasema tunampeleka yule ambaye ndiyo asili ya hayo, ambaye ndiyo shetani. Yeye ndiyo chanzo cha hizo tunazoita ndio dhambi, kama wasengenya, sio wafanya nini. Mpeleke huyo mwenye aliyebeba, aliyoanzisha, aliyotengeneza, mpeleke yeye sasa na mizigo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimpeleka yeye sasa Ndio Mungu ataihukumu, atamhukumu yeye. Akimhukumu yeye, kile ambacho ni cha kwake kinapoteza uwezo juu yako. Tukasema kwa sababu tunapeleka dhambi zetu kwa Mungu, ndio maana utatubu leo, lakini kesho utarudi kwenye dhambi ile ile, maana haijapoteza nguvu yake, kwa sababu yule mwenye asili hiyo ama chanzo cha asili hiyo ambaye ni shetani bado ana uhai wake ndani yako. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Huyu akakosea, na alipokosea kiumbe hichi asili kikapeleka mashtaka dhidi ya huyu kwa muumba wao, kwa sababu hawa wote ni watoto wa baba mmoja. Akapeleka mashtaka kwa muumba wao, kwa Mungu aliyewaleta hapa duniani. Walipopeleka mashtaka yake hapo, ndipo Mungu akafanya kitu kimoja. Hapa huyu ndo alikosewa, akafanya kitu kimoja. Kuna kitu cha ajabu sana ndo nataka tujifunze hapa, Mungu anisaidie hata nijue namna gani ya kukielezea. Alipopeleka mashtaka, adhabu ya Mungu dhidi ya huyu mtu haikutokana na kitu chengine chochote isipokuwa hapa hapa. Yaani Mungu hana mambo mengi. Ni sisi tuna complicate vitu. Hata wokovu sijui utumishi hauna mambo yoyote mengi. Wenye matatizo ni sisi kwa sababu tumebeba mizigo ya shetani huko. Kwa hiyo tunataka kukaa nayo huku kwa Mungu. Mungu nimekuja kugundua asili yake ni very simple cooperate. Very simple. Lakini ukiifahamu. Usipofahamu utataka kila kitu huku duniani kikusaidie wewe kufanya sijui kazi ya Mungu ama uishi vizuri. Na Mungu hahitaji chochote. Asili ya Mungu ndio hapa. Yule hapa kuna wanyama, kuna miti, kuna nini, kuna bahari, kuna mito, kuna kadhalika. Ukikosea mto, ukikosea bahari, atakushtaki kwa Mungu. Ukikosea mti, atakushtaki kwa Mungu. Ukikosea, atakushtaki kwa muumba wenu aliyewaumba. Kwa hiyo mashtaka yakafika kwa huyu, nimechorea tu hapa. Yalipofika kwa huyu, Mungu akatangaza adhabu. Kumbuka adhabu ambayo Mungu aliitangaza katika Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 17 kwamba kila tunda la mti huyu mtakufa hakika. Sio kifo cha mwili. Tulishajifunza wale wa darasani. Ni kwa maana utenganisho kati ya Mungu na mtu ndio hutokea. Sasa ule utengano kati ya mtu na Mungu sio adhabu yani ambaye Mungu alikuja kuitoa kwa yule aliyetoa taarifa. Kile kilikuwa kinamhusu Mungu mwenyewe baada ya kusema na mtu kwamba usile, ukila hiki kitatokea. Lakini huyu mtu alipokwenda kula, yule aliyeliwa akaenda kupeleka madai kwa Mungu, mashtaka kwamba mimi nimeonewa, manake tulituweka hivi tuishi sote, tutegemeane, tuishi pamoja tukikutukuza wewe. Sasa mimi nimeonewa kwa sababu nilimkataza mtu asiniguse mimi na amekuja kunigusa. Ndipo Mungu sasa hapa ukienda kwenye, na alipogusa tu tunaona mwanadamu amekuwa disconnected na asili ya Mungu, akaingia kujiunga na asili ya shetani. Kuingia kujiunga na asili ya shetani ndio tunaona Mwanzo ile sura ya 6 uovu wa mwanadamu ulivyokuwa mbaya. Biblia inavyosema kwamba hata Mungu akafika mahali akaona ni nini hiki tena. Kwa maana asili ya Mungu ndani ya mtu ikapotea. Na ilipopotea sasa mwanadamu yule mtu wa rohoni akaenda akarudi kwao, akasema kule kumeharibika, siwezi kukaa kule ndani. Ndipo sasa Mungu akatangaza kifo cha mwili sasa aliyekuwa amebaki. Maanake mtu wa rohoni alienda, tumerejeshewa na Kristo Yesu, ndio maana ya wokovu tulionao sasa. Kwa maana yule mtu wa rohoni ameinuliwa ama amekuwa revived, amefufuliwa ndani yetu kuleta kupatikana uhai ule wa mwanzo kabisa, kwa sababu uhai huo uliondoka. Kifo cha kufa na kuzikwa ni adhabu ambaye Mungu alimlipizia mwanadamu kutokana na kile alikifanya kwa yeye. Akamwambia, wewe umemuonea huyu na huyu, umemkula yule, nilikwambia usimle, na huyu atakukula. Sasa huyu anamlaje mwanadamu? Ulitoka mavumbini, mavumbini utarudi. Na ukirudi mavumbini, hautarudi mavumbini ukakae huko ukiwa intact. Subiri siku ya tatu ya nne tu, Kuna wadudu wanakaa huko katika ardhi, wanajua chakula kimekuja. Sisi ndio tulipewa tuwale hao wanaokuja huku. Kwa hiyo mwanadamu anakuja huku, alafu kisha analiwa, anabaki mifupa mitupu. Huyo ni mtu sasa. Hapa sisi ni kitu kimoja, na sisi kuwa kitu kimoja tunatakiwa kuishi katika ile asili ya Mungu. Sasa hapa kwa sababu tulishaipoteza, ndio maana tunainukiana wenyewe kwa wenyewe, tunainukiana kinyume na ardhi, tunainukiana kinyume na uumbaji huku. Uharibifu unaofanywa na mtu kwenye uumbaji huu wa Mungu ni mkubwa sana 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 sana, vile sina nafasi ya kuelezea, lakini kwa sababu Mungu alishatangaza habari zake za adhabu yake, anasubiri tu, wewe ukifa nenda huko ardhi, tumewaletea chakula, mtakula watu mpaka siku dunia inachoma moto. Si mnafahamu dunia inafika mahali pa kuteketezwa? Itakunjwa kunjwa kama karatasi. Biblia inasema nini? Na vitu vyote vya asili vitateketezwa, kwa sababu tumefikia mahali ambapo sio pazuri. Sasa mtu anafika mahali pa kushindwa kukaa kwenye asili yake ambayo aliyotengenezewa ama aliyofanyiwa na Mungu, hata pia anapokuwa ameshaingia ndani ya wokovu. Ndio kitu cha ajabu hicho. Kwa watu wa duniani haina shida, maanake ndio sehemu yao, lakini kwetu sisi ambaye tumeshampokea Kristo ndio inakuwa taabu kwetu. Ukisoma kitabu cha Danieli, sura ile ya 4, Danieli sura ya 4. Kwanza kabisa sisi kama kanisa tunatakiwa tutambue kabisa kwamba agano la utakaso tulilotakaswa tangu mwanzo kabla ya anguko, sasa yani kule mwanzo kabla haijatokea haya, kilichofanyika kwao Hawa kama tulivyoona, mzunguko ule ukabakia kuwa wa kiuadui, ule umoja ukawa umeondoka. Ndio maana unakuta kwamba kuna wakati utapanda kitu kwenye ardhi, ardhi inaamua kuweka mgomo, sitakiipandisha hiki kitu juu, kitabaki chini. Yaani ni utendaji unaotenda kazi, lakini sisi hatujui. Na kinapoharibikia kule, ukienda tu kitumbukia kwenye maji huko, kuna samaki wale ni viumbe asili, umekuwa chakula chao. Kuna mamba, kuna papa, kuna bla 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 bla. Ukienda kwenye mbuga za wanyama, ukienda kule kuna wanyama. Humu tu nyumbani kwetu kuna nyoka anakujaga, wanatembea. Yaani kumetokea mazingira ambayo hayakutustahili, lakini tunajikuta tunaishi katika haya. Sasa sisi tuliookoka tunapashwa tufahamu, na tukishafahamu kwamba agano hili la utakaso linamtakasa mtu, kumuingiza mtu kwenye ile nafasi ya mwanzo ya urejesho wa kiasili. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Wa urejesho wa kiasili. Kwa manake ni kwamba ardhi inamtambua mtu aliyerejeshwa, inatambua. Viumbe huku wanakutambua, wanaelewa. Biblia inasema, ni vile sasa Mungu anisaidie, sijui kama nafasi nitakuwa nayo ya kunini hapo. Biblia inasema kabisa jinsi gani ambavyo muunganiko huu ulivyo, na mengine tutaona hapa kwenye Danieli. Nafikiri tuangalie tu ya Danieli itatutosha. Agano la utakaso lina kazi, na kazi ya agano ni kumfanya mtu asipoteze asili yake aliyoipata katika kuumbwa kwake, ambaye tuliona kwamba mwanadamu aliipoteza kupitia Adamu na Hawa. Lakini Kristo Yesu alipokuja kuturejeshea, ameturejeshea ili tuipokee kwa kumpokea yeye. Tumeona asubuhi, kwa kumpokea yeye ndipo sasa tuweze kuishi Katika asili hiyo na kuishi katika asili hiyo ambayo ni ile asili ya kuumbwa kwetu. Sasa asili ya kuumbwa kwetu inanipa mimi kuishi katika aina fulani ya maisha, aina fulani ya maisha ambayo kuna vitu, Mungu atusaidie, kuna vitu ambavyo vinaanza kufukuzwa kwetu polepole. Sio kwamba leo leo ukianza kukaa vizuri na Mungu basi hiki na kila kitu vinaondolewa. Ndio maana tukasema ni mchakato. Agano la utakaso ni mchakato. Vitu vinaanza kuondolewa, yaani uadui uliokuwepo kati yangu mimi na chochote kile ambacho kiko kwenye hapa vinaanza kutengenezwa. Sasa inategemea na spidi yangu mimi, nisiseme spidi, inategemea na jinsi yangu mimi nitakavyokuwa ninakaa mbele zake Mungu. Kama nitakuwa nimemaanisha katika maisha yangu ya wokovu, utaanza kukutana na vitu ambavyo vinakufanya. Mimi nimekuwa nikiwaambia darasani, sikuwa najua, lakini nimeanza kuexperience. Mimi ni mwaka wangu wa 3 namaliza, sijakanyaga mlango wa hospitali, na nilikuwa kila wiki lazima niende hospitali. Kama sio typhoid utaambua ni malaria, kama sio malaria utaambua ni nini, UTI ambayo ndio inatafuna watu kila siku leo. Kila mtu akienda hospitali leo ana UTI. Kama sio, sasa siku moja nikasema ili si ni pepo. Yaani unaenda unatoka hospitali unapewa dawa, ukimaliza ukirudi unasikia tena vibaya, ukirudi unaambiwa ni UTI. Oh. Nikaamua kufanyia kazi. Ndio maana nasema kwamba inategemea na jinsi wewe mwenyewe. Nina miaka 3 ninaenda hospitali kama naenda kupima kwa sababu labda nasafiri, mambo yale ya safari. Lakini miaka 3, kuna wakati mwingine najisikia kabisa kama vile shetani ananihubiria, alafu nausikia mwili kabisa kama vile eti ni mgonjwa. Alafu nasema inaweza kuwa mimi mgonjwa ama ni nini? Nikikaa nasema ngoja nijiangalie kesho itakavyokuwa. Kesho ile hali siijui tena na sielewi tena, inapita imeenda. Mwaka wa 3 na clock December sasa hivi. Sijasema kwamba mimi siumwi. Yamkini walikuwa wanakuja, lakini kuna askari ndani ya mwili wangu wanapambana nao, wanaenda. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Ndio uelewe kwamba magonjwa ni matunda ya dhambi. Magonjwa ni matunda ya dhambi, kwa sababu kabla ya dhambi hakukuwepo na magonjwa. Ndio maana nafundisha habari za asili, na kama hatuwezi kuelewa wokovu kwa mfumo wa asili ya Mungu, hatuwezi kuingia kwenye agano la utakaso. Maanake agano